Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Hapa aliyekaa bwana ni yule mama ambaye ameoteshwa maziwa manne baada ya kutembea na mume wa mtu, ndivyo inavyosemekana. Yeye mwenyewe hajathibitisha au unathibitisha leo kwamba unakubali
Mimi siwezi kukubali kulishwa haramu ambayo sijaila, si kweli.
au unakataa tena kwa mara ya pili?
So nakataa na nitazidi kukataa. Sijatembea na mume wa mtu na wala sina mume wa mtu. Mimi nina mume wangu wa ndoa na tumefunga ndoa yetu ya halali. Kwa nini nimsaliti mume wangu? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unamkana Baba Francis mara tatu.
Hata mara 100 nini mara tatu kwa na Yesu na Yuda. Sembuse yeye simfahamu.
Okay, vipi sasa tangu siku ile mpaka leo nini kinaendelea sasa kwa hali yako wewe, ukiangalia umesema titi,
Mimi kiujumla sasa hivi naendelea poa, mzigo ndo kama huu unavyoona mashallah. Mzigo wangu sasa hivi nishautafutia chombo chake na ubusti unatulia tu. Haunaga shida.
Una shida nao?
Nipate pressure ya nini? Kama gym sasa hivi nafanya mazoezi kujiweka fit, ni uzoezoe mzigo vizuri. Basi maisha yanaenda.
Unapungua, lakini kuna dalili yote ya kupungua au labda upande wa maumivu hata yenyewe ukubwa?
Upande wa maumivu sasa hivi niko poa. Nikikwambia niko poa namaanisha niko poa.
Ila ukubwa
Ukubwa ndo kama kawaida, mara siku moja unanywea hivyo hivyo unanipaga nafuu kidogo.
Hujaenda kuomba msamaha kwa yule mama, kwa sababu yule mama inawezekana ukimuomba msamaha akakusamehe.
Mimi narudia tena na nitazidi kuongea. Sintokuja kumuomba msamaha binadamu yoyote mwenzangu endapo kama najua sijamkosea. Laiti kama ningemkosea Mama Francis, ningeenda kumuomba msamaha.
Yaani kuomba msamaha huna shida, ila mpaka uwe na kosa.
Sina kosa, kwani nikamwombe msamaha binadamu mwenzangu? Hivi sijamkosea mtu, kwani nikaombe msamaha? Endapo nimekosea kweli nikajua hapa nimefanya makosa, ningemfuata. Hata nisingeenda mimi ningetumia hata watu wazima. Jamani, yule mama kweli nimemkosea, mwambieni anisamee, hii adhabu alionipa imetosha. Lakini sijamkosea na wala sikumbuki kama nimeshawahi kumkosea. Sijamkosea kwa lolote. Kwani nikamwombe msamaha? Yaani ndio kama yeye anatarajia mimi nikamwombe msamaha. Hapo kwenye kiti ataumia tu, miguu itavimba, achukue mkeka kabisa akae chini.
Muombe msamaha.
Yaani simuombi msamaha. Yaani simuombi msamaha, sintokuomba msamaha Mama Francis. Yaani wewe kama adhabu hii nitoe kama mpaka ya mgongoni, niweke maziwa mpaka ya mgongoni. Lakini msamaha sikuombi sababu sijafanya kosa lolote.
Huu mziwa ndugu yangu unauongeleaje kwanza? Sio kawaida sana, sisi hatujawahi kuona kitu kama hicho. Wewe unauongeleaje?
Yaani sasa hivi umziwa kiujumla kwanza, mzigo wangu kwanza nimeukubali, labda nikwambie tu Mama Francis, mzigo ulionipa, nilikuwa na plan ya kwenda Uturuki kuongeza nyonyo, umenisaidia alhamdulillah. Sasa hivi si unaona mwanamke titi, mwanamke nyonyo, kwa sababu makalio baba anayo, watoto wanayo, lakini mwanamke ziwa, nashukuru Mungu umeniongezea. Nimelipenda nyonyo langu, maana liko mwilini mwangu. Hivi kitu kwa mwilini mwako kakangu utalichukia? Nalipa ushirikiano tu, nalipenda haswa. Nalifariji mwenyewe nikiabudu, nikiangalia hivi saa nyingine nafanya kama mpira. Basi maisha yanaenda.
Lile ombi lako la kusema bora basi hata ingekusaidia yawe yanatoka wewe unauza, vipi hajalisikiliza?
Na hisi hajalisikia, sijui mngemfikishia, angenipatia hata msingi basi kwanza.
Kweli ile unataka?
Amwambie babu yake aongeze tena. Aongeze. Yaani aweke michuchu kama ya ng'ombe. Mama nikiwa ninamwaga lita. Ningepata msingi. Maziwa dili. Ange kuna watoto kibao mama wao wanawatelekeza. Na haya binadamu. Ningeenda tu kupima, wananyonya tu. Na wanaenda kazini na wanachia watoto wao, akirudi anamchukua mwanae anaendelea naye.
Wanakuta umeshaonyeshea.
Wanashanyonyesha ameshiba, yake ukimpa mzigo mmoja ili hatari.
Okay, mama, naona bado upo na msimamo ule ule wa kwamba huombe msamaha. Umefanya uchunguzi kujua huyo mwanaume ni nani? Maanake leo hata Mama Francis anamtaja wakati ulikuwa unasema na wasiwasi labda ni kina Hadija ndio wanaokoroga. Umeshafanya utafiti labda ujue nini kimeendelea hapa nyuma ya panzia ambacho wewe hujakijua?
Huyo mwanaume nimefuatilia, huyo mwanaume nimeshamjua. Na hata hicho kimama Francis, huyo Mama Francis huyo. Huyo Mama Francis nimemjua, isipokuwa ili swala sitaki kuliongelea kwa sasa. Kwa sababu ngoja kwanza nilipambanie ile, alafu mwisho wa siku nahisi mimi na nyinyi tutakutana na Mama Francis.
Kwa sababu mimi najua kuna mtu yupo hapa kati hapa. So Mama France, kuna mtu yuko kati na anachochea haya yote haya. Lakini eti kusema eti Mama France nimemchukulia mume wake na hata huyo mwanaume wake nahisi akisikia mimi nimefanywa hivi, nadhani pia hata kwa mke wake nahisi ndoa ito. Kwa sababu yani ni vitu ambacho nisiongele tu hayo mambo.
Ni nani ambaye yupo hapa katikati ambaye umtaja, ambaye inawezekana unaona wewe kama anahusika?
Hapa katikati hapa kuna yule mwenye nywele yule kama kaeka mzigo wa moto kichwani, yule dada yule.
Nani huyo tena?
Mama Salama hapa yupo. Unajua Mama Salama huku mimi nilipo anateseka, kwa nini niko huku? Anataka niufuate ushetani wake kama yeye alivyomshawishi mwanangu akamharibu akili mpaka kuniona mimi mama yake sifai. Kwa hiyo anataka na mimi mwisho wa siku aseme kwenye media hana imani yule mama. Umemuona sasa yuko wapi? Si amekuja kuniambia mimi nimpeleke katika anga zangu. Yule ndo anachokitaka hicho. Sasa na mimi sitompa nafasi. Naona kama analisubiria hivyo, anafanya yote haya kusudi anione mimi imani yangu imetulia wapi. Mama Salama, mimi niko vizuri. Huko nilikotoka mpaka nimeamua kuja huko. Ina maana nimekuja huko kwa moyo mmoja. Na nimeangukia huko kwa miguu yote miwili na mikono yangu na moyo wangu wote niko huko. Kwa hiyo usitake kuijumbisha imani yangu kwa kunifanyia matendo yako ya ajabu.
Okay. Hapa Mama Salama anaingieje? Tunamjua Mama Salama ni mtu mbea mbea, labda na mambo fulani ya midadao anahusika. Lakini hapo kwenye swala lako yeye anaingiaje? Kuna lolote analoingilia?
Nikwambie kitu, ndio maana nasema Mama Salama yeye anahusika kwa namna moja au nyingine. Mimi tukio hili nilipata usiku tena ndani kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye amelijua. Lakini Mama Salama yeye ndo wa kwanza. Na nyinyi si ndio mliambiwa, mmeambiwa na Mama Salama?
Ndio.
Yeye alinijuaje mimi jambo langu na kati aliyakuwa mimi niko ndani kwangu? Kwa hiyo unavyofikiria huyu mtu ni mzuri? Si mzuri. Yaani huyu anapiga ndege mbili, ndege wawili kwa jiwe moja. Kusudi atupambanishe tuone sisi tunaelekea wapi. Lakini mimi ninamwambia Mama Salama, mwisho wa siku utakuja utaaibika
Kuaibika kwa haya anayoyafanya.
kwa haya anayoyafanya. Kama yeye ndo amekaa mtu kati kuchezesha huu mpira kusudi watu watupime, mwisho wa siku kuona binadamu wenzako tunafarakana kiasi hichi mpaka kufikiana kufanyiana mambo mabaya, yani una adhabu kubwa sana kwa mbele ya Mungu.
Tunapata taarifa kwamba yule mama alikufuata mara tatu akwambia uachane na mume wake, hukuachana naye. Hili lipoje hapo?
Kwanza huyo Mama France mwenyewe mimi ninavyomuona yule dada kama hana akili nzuri.
Kwa nini?
Hana akili nzuri kwa sababu hajawahi kunifuata na wala sijawahi kumuona. Mwisho wa siku alikuja wakasema eti mpaka mama yangu kaenda kumuomba msamaha Mama France, mimi nisamehewe. Na aliyakuwa mama yangu mimi nishazika. Labda sijui nikwambie tu. Mimi mama yangu ameshafariki. Sasa ndo maana nikashangaa, huu uvumi wanaupata wapi? Eti ndugu zangu wanaenda kumuomba msamaha, yeye anisamee mimi. Ndugu zangu wao ni ndugu zangu gani? Wanaenda kumuomba msamaha. Yaani anafanya tu vitu ili mradi tu aonekane na yeye anapenda kutrendisha mambo. Yaani kuna kipindi mkae inabidi na nyinyi pia mtumize akili zenu kama watu wazima, muangalie hii hapa situation. Kuna kitu hapa, kuna mtu tu anavuruga haya.
Mama Salama.
Huyo huyo.
Oh, Mama Salama hapa mtaani kwenu anawakomeshaga sana. Kwa nini?
Anawakomesha kwa sababu yeye ni mtu wa imani zake za kishenzi shenzi anazozitumia. Lakini kwa upande mmoja au wa pili, afikie kipindi awe na hofu ya Mungu. Kwa sababu kama mtu huna hofu ya Mungu, huwezi ukaifarakanisha familia ya mtu, ukagombanisha watoto wa mtu. Mama Salama amebadilika mpaka kuniharibia familia yangu. Mimi na mwanangu sielewani naye, mwanangu anamsikiliza yeye. Yaani ana dhambi kubwa kesho, sijui atajibu nini huyu mdada.
Okay. Sasa vipi kinachoendelea sasa hivi? Umejaribu kwenda hospitali labda wanaweza kukusaidia?
Mimi hospitali nimeenda ndo kama hivyo, napewa tu madawa, unaona, na dawa tu za kupaka. Lakini kikubwa mimi namtegemea sana Mungu, kwa sababu hapa nilipotoka mpaka hapa nilipo ni kwa uwezo wake tu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Unaona? Kikubwa sasa hivi kuna ndugu yangu pia namsubiria, anatoka Mombasa huko. Nimemwambia, amesema ngoja nije dada, nje kulifanyia kazi hilo swala, naingia nako pia katika visomo.
Okay, unataka ujaribu vile vile na visomo. Wewe tunajuaga mtu wa dini za Kikristo ndo unazofanyia sana.
Uwe kanisani uwe msikitini, tunamtumikia Mungu ni huyo huyo.
Mmoja. Kwa sababu hata ukienda msikitini unamwomba Mungu, kanisani pia unamwomba Mungu. Wote tunamtumikia Mungu huyo huyo mmoja. Tofauti yetu ni madhehebu tu. Huyu Uislamu, huyu ni Kristo. Lakini wote Mungu wetu ni mmoja. Na wote tunapoomba maombi yetu ni kwa nia hii mmoja. Nadhani hapo kila kitu kitaenda sawa.
Okay. Yule labda sasa yule mmeo ameshapata hizi taarifa kwamba labda wewe hizi zote haya yote majanga yote yanatokana na wewe kutembea na mmeo wa mtu.
Baba Juma, ninachoshukuru Mungu, mume wangu ni mtu mmoja ambaye muelewa na ananielewa mke wake nikoje. Kama hilo swala yeye amesema ngoja nije kwa sababu mimi ni mke wake, kwa ninavyoteseka hivi na yeye pia hawezi kuwa na amani. Unaona, mume wangu amekuja hivi karibuni nitakopo naye hapa.
Ila hilo swala nalijua.
Analijua kwa sababu nilimwambia. Hata yeye pia ameshangaa. Sababu anamjua sana Mama Salama tabia zake. Lakini siwezi kumsomea mtu nafsi yake kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akajazwa upepo huko na akajaa. Sijajua atalichukuliaje, ila atakavyoamua yeye sawa, sababu siwezi naye pia nikakaa nikamwaminisha sana. Mimi sijachukua mume wa mtu, kwa akiamua yeye mwenyewe sasa atachagua aende upande wa pili au atakaa kwangu mimi mke wake.
Okay, una mtoto fulani mkweo Hadija, umejaribu kumshirikisha hili swala kwa sababu yeye naye kidogo mambo ya kichawi kichawi yumo, labda yeye wanaweza wakawezana wao kwa wao.
Hadija ni kweli amekuja amenisalimia hapa, ameniangalia hali yangu. Sasa sijajua kwenye kichwa chake ameplani nini juu yangu, lakini mimi katika masuala yangu sitaki kabisa ayaingilie yeye. Yeye ni mkwe wangu, abakie kama mkwe wangu kwa mwanangu, mambo yangu aniachie nipambane mimi mwenyewe kwa staili yangu. Sitaki aniingize katika ushetani wake tena.
Yaani wewe ambacho hutaki ni uchawi. Je, kama nakusaidia kawaida labda naye anakufanyia maombi?
Hana maombi yule. Yaani yule ana chembe chembe zake bado hajaziacha. Unajua aloanza kula nyama za watu hawezi kuacha, ataendelea tu kula. Na tabia ni kama ngozi ya mwili, hawezi kujibadili. Yaani Hadija anaenda tu huku lakini hawezi kurudi. Yaani yupo tu, atakaa huku mwisho. Yaani yule kama kasharibika kiakili. Kwa hiyo muda wote anawaza ukimuuzi, anakuambia unataka kunirudisha zama zangu. Sasa umeona huyo amekamilika kweli?
Kipindi kile ulipokuwa unaenda naye kwenye maombi kidogo ulikuwa unaona na dalili ya kubadilika.
Alikuwa na dalili la kubadilika, lakini ndio hivyo kutokana na mama yake. Na mwenyewe anavyosema mtoto wa mizimu. Sasa sijui mama yake alipewa mimba na mzimu, ndio maana mtoto kawa mtoto wa mzimu.
Okay. Labda sasa unajipangeje wapo labda hizo dawa unasema za hospitali bado yenyewe bado tu yapo. Unajipangeje sasa kuhakikisha kwamba unapambana nao mzee?
Yaani mimi kiukweli, labda ndugu mwandishi nikwambie, mimi hapa sina tumaini isipokuwa ni Mungu peke yake ndio akunipigania mimi na kujua nini hatima ya maisha yangu. Na vyote kwa vyote, kikubwa mimi namwachia Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote huwa amfichagi mnafiki. Unaona? Mwenyezi Mungu siku zote utamfanyia ubaya, lakini na imani ipo siku Mwenyezi Mungu ule ubaya utarudi kwako kwa namna moja au nyingine. Hauwezi kujua Mwenyezi Mungu atanilipia ubaya wangu kwa staili gani. Ndio maana unapoambiwa unapomfanyia mwenzako ubaya, jua kwako yatarudi kwa namna moja au nyingine, kupitia kwako wewe au kwa familia yako. Ila na imani tu Mwenyezi Mungu atanilipia.
Hili swala la Latifa nalijua.
Mimi ule mtoto kiukweli sijaonana naye toka mwanzo, nishakwambiaga mimi Latifa, ukitaka kujua habari za Latifa yuko wapi, Mama Salama ndo anaojua, sio mimi.
Unamwachia Mama Salama, lakini Mama Salama ana uadui. Kwa nini unamwachia Mama Salama mwanao? Kwa nini usimwambie mwanao kwamba huyu mtu sio akufai?
Nimeshaongea swala lake kuhusu Latifa na mwenyewe pia ulikuwa shahidi. Sasa mtoto haelewi, na yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, mpaka mtu amejukumu, mpaka ameolewa, amezaa. Sasa mtu namuelekeza nini? Mwisho wa siku akae akishaona ubaya wa Mama Salama. Unajua binadamu mwingine haamini kitu mpaka yamkute. Sasa ule mwache mpaka yamkute, atasema kweli. Sikaa mimi mamake nilikuwa simwamini mama, nilikuwa namwamini sana Mama Hadija. Lakini mwisho wa siku si nimeyaona nini kimeendelea. Kwa hiyo mimi namwacha kwanza, akishajua ubaya wa Mama Salama uko wapi. Na imani atarudi kwangu na kuniomba msamaha nikiwa kama mzazi.
Okay. Hivi wanavyokuwa wanakutania tania labda inakwenda kuboa au saizi sasa umeshaanza kuzoea tu, maana yake mwanzo tulituambia na leo tena umetuambia.
Nimezoea kwa sababu unajua mtu anapokuambia mama fulani upo nyonyo, na mimi namwambia nipo tena nimejaa tele. Unaona inauma kwa sababu mwanzo sikuwa hivi.
Kwa hiyo inabidi tu niwalizishe, yani waone kama sina maumivu, lakini kwenye nafsi unaumia. Kwa hiyo inabidi sometimes ina maana uzoee tu, nikubali tu matokeo.
Ni maneno gani unaweza kumwambia Mama Francis ili ajue kwamba hukutembea na mumewe na hivi alivyofanya amekosea?
Mimi Mama Francis ninachomwambia katika maisha usipende kukurupuka. Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una watoto na una mume. Unaona? Kwa unapoambiwa kitu, hebu kwanza jaribu kwanza kulifanyia uchunguzi wewe kama wewe. Alafu vile vile usipende kumhukumu binadamu mwenzio. Mwenye uwezo wa kuhukumu ni Mungu peke yake, sio wewe binadamu. Mimi utanitesa tu, lakini mwisho wa kutoa hukumu ni Mungu peke yake. Sasa wewe unajivisha joo la Mungu la kunihukumu mimi binadamu mwenzio, hali ya kuwa mimi na wewe hatima yetu wote ni moja. Hakuna mkamilifu chini ya jua isipokuwa ni Mungu peke yake. Mimi kikubwa mimi ninachomwambia Mama Francis, kama kweli nilikufanyia ubaya, labda nikakuchukulia mume wako, mimi namwachia Mwenyezi Mungu juu ya hili na imani ipo siku Mungu atakuonyeshea na ubaya huu ulionifanyia Mwenyezi Mungu atanilipia tu kwa namna moja au nyingine.
Okay. Na huyu unayehisi labda mbaya wako kwa sababu hujathibitisha zaidi tu ya kuwa ni mbea Mama Salama, unamwambia?
Mama Salama mimi ninachomwambia tu, hilo joo lake alojivisha mwache tu aendelee nalo, aendelee kufitinisha familia za watu, aendelee kufanya watu mpaka wateseke, ila mwisho wa siku na yeye ipo siku atakuja kulia kilio cha mbwa mdomo juu, sababu hii dunia.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na mama yetu hapa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.